Mlipangaje?
Kuua.
Kuua.
Yeah.
Hiyo umechukua ni ya kazi gani?
Shimo.
Eh?
Shimo.
Ni shimo la nini hilo?
Kaburi.
Kaburi.
Yeah.
Mlimpeleka?
Eh.
Eh?
Eh.
Kwa boma lote ama yeye peke yake?
Only family.
Only family.
Yeah.
Hiyo family mliiteka, si ndio?
Yeah.
Mlipeleka hapo makaburini.
Kuzimu.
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 Ahera.
Sasa huyu anatumika kwa nini? Huyu anatumika kwa anga gani kwenu?
Damu.
Eh?
Damu.
Anatumika yeye anatoa damu kwa watu. Anafanyaje? Anafanyaje? Toa hiyo, toa hiyo damu. Hiyo damu ndio huwa anatoa. Tumeona venye damu inatoka kwa midomo. Kuna mapepo na majini na maroho hapa. Usipoweka watoto wako kwa madhabahu ya Mungu, usipoweka watoto wako kwa kanisa la Mungu, wataanza kutumika na falme ambazo si za kawaida. Hii ni nguvu ambayo si ya kawaida, unaona? Sasa angalia, sasa angalia, unasikia? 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 Wewe ni mkuu, wewe ndio mkubwa, wewe ndio mkubwa. Eh, guruma hivyo ukija. Hii unafanya saa ngapi usiku?
Saa 9.
Saa 9 usiku. Sasa ukifanya hivyo nini inafanyika? Ukifanya hivyo nini inafanyika? Eh? Ukifanya hivyo nini inafanyika? Nini inafanyika? Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha nini? So ita hiyo, leta hiyo, leta hiyo ambayo ni nyeusi. Ita. Ni jini, ni jini. Leta. Hivyo ndio mnatembeanga. Wale wenye wachawi wanatembeanga na waganga na maroho wakienda mizimuni. Usinipasulie simu yangu. Hiyo simu ni ya pesa nyingi sana, huwezi afford. Mganga wewe. Leta hiyo. Ya hiyo. Hivyo ndio mnaitanga watu. Ita kabisa. Leo ita mchana. Sasa si usiku. Leo ita mchana, chukua. Chukua virago. Chukua virago vyako leta. Sasa niwaulize. Ah, sawa. Hiyo imefika. Nimeona imefika. Sasa niwaulize, akitumika hivyo mnamruhusu aoleke? Eh? Mnamruhusu aoleke? Hapana. Hapana. Eh? Na kuzaa nayo. Na kuzaa nayo. Watoto wake mnapeleka wapi akizaa? Sasa mlimchukua mnapeleka wapi watoto? Kaburini. Kaburini.
Ahera.
Ahera, haya. Ah, nimesema ni Kiswahili hapa. Ama ni niuze kia tena. Mnapelekanga wapi watoto? Watoto wa watu mnapeleka